الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الإخوة، ndugu zangu Waislamu, tuko katika ngwe ya mwisho au sehemu ya mwisho ya muhadhara wetu. Vipindi vinne, hiki ni kipindi cha nne katika hizi semina zetu ambazo zimeanza katika siku ya Jumamosi, yani jana, na kuhitimisha leo insha Allah. Semina hizi au semina hii lengo lake ni kufahamishana mwongozo sahihi na njia sawasawa ambayo tunatakiwa tuipite katika kipindi hiki ambacho kina changamoto nyingi sana zinazowakabili Waislamu. Tumeona kwamba kuna makundi na fikra mbalimbali zilizoanzishwa kwa lengo la kumkomboa Muislamu, kumtoa katika hali ya udhalili na manyanyaso na kumpeleka katika heshima yake ya Uislamu. Watu wakabuni njia mbalimbali na nia zao baadhi yao zikiwa ni nia nzuri, lakini wakawa wamekosea katika utaratibu, wakakosea katika njia ya kuwafikisha katika lengo. Kuna makundi mengi yameanzishwa, mfano kundi la Muslim Brotherhood, Al-Ikhwan Al-Muslimun, Hizb Tahrir na makundi mengineyo. Yote haya yalianzishwa, lengo ni kurudisha heshima ya Uislamu kama ilivyokuwa hapo awali, lakini wamefeli kwa asilimia kubwa katika utaratibu. Na sisi tunapozungumza siku zote tunazungumzia kuhusu taratibu za watu, kwa sababu kilichopo katika nia zao ni siri yao baina yao wao na Allah tabaraka wa taala. Sisi tutazungumzia sana yale tunayoyaona, na wala hatuzituhumu nia zao, tutawadhania wema, lakini matendo yao yanayodhihiri na kauli zao wanazozitoa zikiwa ziko kinyume, sisi tutazizungumza hizo na kuzikosoa, na huku tukitahadharisha mtu kuwa na nia mbaya. Kwa hiyo makundi haya yamefuata njia mbalimbali. Tukaona kuna ambao hutumia sana njia kutaka kuleta umoja bila ya kuzingatia umoja wenyewe katika sampuli gani. Wako ambao wataka kutumia mbinu za kisiasa, wapo ambao wataka kutumia yani siasa za demokrasia na nyinginezo, wapo ambao wataka kutumia njia za mapigano na kuziangusha serikali kwa kupitia mapinduzi na mapigano mbalimbali, kiita jihad. Kuna njia mbalimbali zimetumika au zinaendelea kutumika, lakini sisi tunatakiwa tufahamu ile njia sahihi ni ipi.
Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili tumelizungumza jana na ninalikariri tena, njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuleta mabadiliko katika mujtamaa uliokuwa katika hali kama hii tulionayo sisi ni kuzitengeneza nyoyo za watu na matendo yao na kuwarudisha watu katika usawa, kwa sababu haya yote hayakutokea isipokuwa ni sisi Waislamu tulipouacha Uislamu wetu tukautupilia mbali, tukaiacha itikadi ya dini yetu, itikadi sahihi aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaiacha njia waliopita masahaba, tukaitupa elimu ya dini, tukawa tuko katika hali hii tuliyokuwa nayo. Ndipo pale nchi nyingi za Kiislamu ambazo zilikuwa zina athari kubwa ya Uislamu na maendeleo makubwa, Uislamu ulifutika kwa sababu watu wake walibadilika, na vizazi kile vinavyozidi kuendelea viliacha Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo chukua mfano wa nchi kama Spain. Spain inahesabika sasa hivi ni nchi ya kiilmani, nchi ya kikafiri ambayo haina dini na Ukristo una nguvu zaidi, lakini ni nchi ya Kiislamu. Uislamu uliingia mapema kabisa mwanzoni mwa karne ya pili, yani mwishoni mwa karne ya kwanza na mwanzoni mwa karne ya pili Uislamu ushaingia Spain. Uislamu umefika Spain kabla hujafika Afrika Mashariki. Na daula Umawiya wakina Abdurrahman Ad-Dakhil Saqru Quraish ndio walikuwa watawala katika nchi ya Spain, na maulamaa wakubwa wakubwa. Ukiangalia athari za maulamaa waliotoka Spain huwezi kufananisha hata moja ya kumi wanawachuoni na athari za wanawachuoni waliopo Afrika Mashariki. Wakina al-Imam Ibn Rushd al-Hafid, al-Imam Abu al-Walid al-Baji, wakina al-Imam al-Qurtubi, wakina al-Imam Ibn Hazm, al-Imam Ibn Abd al-Barr al-Andalusi, Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, kina Ibn Abi Zamanain, na maulama wakubwa wakubwa wa Ahli Sunnah wal Jamaa na wengineo walikuwa Spain, na athari zao na vitabu vyao mpaka leo vyasomwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini iko wapi Spain? Iko wapi hiyo Spain ya Uislamu? Sasa hivi watu waijua Spain kwa mpira, kwamba wacheza sana mipira na wachezaji wengi wazuri kutoka huko, lakini kujifunza kwamba kuna Uislamu hakuna. Sasa na sisi tutakapokwenda kwa utaratibu huo wa kutokuithamini dini na kujifunga na mafunzo ya dini, masala hayo yaliyowasibu wao ni rahisi kutusibu na sisi. Nasallallahu alafia wassalam. Pengine ikafika wakati ikawa Tanzania hakuna Uislamu, hakuna Muislamu kabisa hata mmoja. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini watu walipatwa na hayo Uturuki na nchi nyinginezo ambazo zilikuwa zikionyeshwa vidole kwamba ni nchi za Kiislamu. Kwa hiyo ili turudi katika uhalisia, katika hali yetu leo Uislamu wa kweli, ni lazima tuitumie njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwani tatizo letu sisi ni nini? Tatizo letu ni kuwa bado hatujaukubali Uislamu. Uislamu tumeushika Uislamu wa mazoea, si Uislamu wa vitendo, sio Uislamu wa kiitikadi. Hili ni tatizo. Kwa hiyo tumeyazungumza haya vya kutosha, na yapo mengi hatukuyazungumza kwa sababu ya wakati, na tumependekeza kwamba wakati wa sasa uwe ni wakati wa maswali. Kwa hiyo haya ilikuwa ninayazungumza ni kama kuweka sawa tu, ni kama utangulizi tu na kukumbusha yale ambayo ni tayari nimeshazungumza. Kwa hiyo ufumbuzi wa sawasawa ni kurudi katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala propaganda, siasa hazitatusaidia kitu sisi. Sisi tukaweza kusimamisha Uislamu. Ukitaka kuona mfano, waangalie Waislamu Wa mrengo wa Muslim Brotherhood, chama cha Kiislamu kilichoanzishwa nchini Misri mwaka 1928, 1928 nchini Misri, na mwanzilishi wake ni Hasan al-Banna, Hasan ibn Abdurrahman al-Banna as-Saati, ndiye alianzisha chama hicho akishirikiana na wenzake. Wamepambana na serikali kwa miaka mingi, kuingia kwenye siasa, kwenye mabunge na kila kitu, wakenda huko, wanapeleka watu wao wanaingia bungeni, badala ya kubadilisha wanakwenda kubadilika wao. Wao lengo lao wanasema tuingie kule tukabadilishe, wakifika kule wao ndio wanabadilika. Huwezi kubadilisha system ile iliyokuwepo pale. Wamekwenda mpaka sasa, juzi hapa tayari baada ya miaka 80 na kitu, takriban miaka 82 ndio imekuja kupata dola chama cha Ikhwan Muslimin kikiongozwa na Muhammad Mursi. Sasa ukitazama malengo yao na taratibu zao na madhumuni ya kuanzisha chama hiki ni kuleta Uislamu na kusimamisha Uislamu. Ndio ule walighafilika kuwatengeneza watu, waliona njia ile ni njia ndefu itatumia miaka mingi, kumbe wangetumia miaka 40 au nusu yake, wale muslihun maulama wao wakasimama katika kulingania njia sawa sawa na kuwarudisha watu katika dini, pengine ingetosha kabisa kuwafanya watu kuwa wako sawa. Lakini wametumia miaka 82 ili Mursi aingie Ikulu. Ameingia Ikulu na Ikhwan Muslimin chama chao ndio chama kinachotawala, lakini hawawezi kuisimamisha sheria ya Allah tabaraka wa wala hawatathubutu. Watamsimamishia nani? Kuna watu walioandaa katika njia hiyo. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwa na taratibu kama hizo, wala hatutaki kutumia taratibu za unf na nguvu kama walizozitumia FIS na Jabhat al-Inqadh al-Islamia, Jabhat al-Inqadh al-Islamia kule Algeria. Pia sio njia zinazosaidia Uislamu. Wameingia katika mambo ya demokrasi, wamepambana, wameshinda uchaguzi, waliposhindwa, walipokuwa wamenyimwa kupewa serikali mamlaka na madaraka, wakaingia kwenye vita. Wamepigana vita, vimekwenda kwa muda mrefu, amani ikawa ni kitu adimu katika nchi ya Algeria, Waislamu wengi wakafa. Lakini mwisho watu walipozidiwa, njaa ilipokuwa kali na tamaa ya kwenda Ulaya, walipotangaziwa safari za Ulaya na kwamba wanapokewa wakimbizi, wakatupa silaha wakaenda za Ulaya, vita ikaisha. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo ipo tunaiona ya watu namna walivyofeli. Lakini watu wangekuwa wanalingania dawa kama aliyolingania Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. Haina mipaka hii, kuwarudisha watu katika tauhid na kuwarudisha watu katika sunna ni dawa adhima jiddan. Hata mtu awe yuko wapi huko kijijini, lakini akifa katika tauhid fahuwa khairun lahu, ndio bora kwake yeye. Kwa hiyo dawa ikaenea kwa muda mfupi katika arja al-alam, pamoja na upinzani mkubwa na kuzuliwa mambo mengi, lakini haikusaidia kitu. Dawa ya ahli sunna ikapenya kila mahali, wakapatikana maduati wenye kupiga vita shirki, kupiga vita bid'a na kulingania kwenye tauhid na aqida ya sawasawa, kulingania katika sunna na manhaji sahihi ya ahli sunna wal jamaa. Hili ndio linalotakiwa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi maduati vijana wa Kiislamu tutoe nguvu zetu katika kuelimisha mujtama, badala ya kutumia mbinu au njia za kutaka kupambana na serikali hizi na duali hizi uso kwa uso, na wala hakuna nguvu yoyote watu wanayotegemea zaidi ya kuleta matatizo. Watu wakaita jihadi, si jihadi fi sabilillah. Sasa usije ukasema kwamba huo ni uoga. Uislamu una taratibu zake, jihadi zina taratibu zake. Kama hazijatimia taratibu hizo hakuna jihadi. Maadamu jihadi haitahakikisha kuiweka sheria ya Allah tabaraka wa taala juu Hapo hakuna jihadi. Kwa hiyo mimi nitaishia hapa. Kama kuna maswali mtauliza, na kama hakuna maswali tutakuwa tumeshamaliza. Mimi nishamaliza hivi sasa hapa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Naam,
Naam Sheikh, umezungumzia kuhusiana na jihadi na mnatambua kwamba katika jihadi kuna kufa, na katika kufa vile vile kuna taratibu ya kwamba walokufa jihadi hawaoshi. Je, leo ikitokea Muislamu ameuawa ima kapigwa risasi, inafaa kumzika bila kumuosha?
jayyid. Jawabu kama ifuatavyo. Sheria ya Kiislamu katika taratibu zake kuna msamiati unaitwa shahidi. Kuna msamiati unaitwa shahidi. Maana yake ni mtu ambaye amebashiriwa, au mtu huyo anahesabika kwamba ni katika watu watakaoingia katika janna, katika pepo, kwa kuwa ameuawa katika vita au ameuawa katika kutetea mali yake au kutetea ahali zake au nafsi yake, au amekufa kwa maradhi yale aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au katika zile hali alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taja shahidi ni kwamba huyu ni katika watu wa peponi. Na wanagawanyika mashahidi katika sehemu kuu mbili. Kuna shahidi anaitwa shahidul ma'raka, na shahidi tu mwingine ambaye ni shahidi lakini si katika maaraka. Shahidu maaraka ni mtu aliyeuawa katika mapambano, vita vimeshtadi baina yao, baina ya Waislamu na makafiri, yeye akauawa. Watu wanapigana, vita vinaendelea. Huyu ni shahidu maaraka, ana hukumu zake kama wale Waislamu waliokufa katika vita vya Badri, Waislamu waliokufa katika vita vya Uhud na vita vinginevyo. Wale waliouawa pale wanaitwa ni mashuhada, ni mashahidi wale. Lakini mtu mamata duna malihi fahuwa shahidi, hata yule aliyekufa kupigania mali yake ni shahidi. Hata yule mamata duna ahlihi fahuwa shahidi, anayekufa kwa ajili ya kutetea ahli zake ni shahidi. Bali hata mtu mabtuni aliyekufa na maradhi ya tumbo ni shahidi. Mwanamke aliyekufa katika uzazi ni shahida. Mtu aliyekufa kwa kughariki shahidi, amekufa maji. Aliyeungua moto, aliangukiwa labda na nyumba na jengo, ukuta, anahesabika kuwa ni shahidi. Lakini huyu au watu wa sampuli hii hukumu yao ni tofauti na yule aliyekufa katika mapambano na katika vita. Shahidul maraka, huyu aliyekufa vitani, huyu kama atauawa, mtu kama atauawa kwenye vita, basi atazikwa pale alipofia. Hilo ni jambo la kwanza, atazikwa pale pale alipokufa, hataondolewa hapa apelekwe kule, atazikwa pale pale. Moja. Pili, hata oshwa, atazikwa na damu zake, atazikwa na damu yake. Pia hatatiwa kwenye sanda, atakafiniwa na ile nguo yake aliyonayo. Pia hataswaliwa, na hili lina khilafu la kuswaliwa, lakini kauli iliyo na nguvu hataswaliwa. Kuna khilafu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufariki kwake alikwenda kuwasalia kina Hamza pale Uhud. Watu waliuawa mwaka wa pili, mwaka wa tatu Hijiria.
Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufariki miaka karibu 8 hivi baadaye alikwenda pale Uhud akawaswalia wale mashahidi. Sasa kuna kauli yasema wanaswaliwa, wengine wanasema hawaswaliwi, kuna ikhtilafu. Al-Imamu Ash-Shawkani katika Nail al-Awtar ameeleza masala haya pia, lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba hawataswaliwa, na akafanya taujihi, maelekezo kuhusiana na kitendo kile cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hataswaliwa, kwa hiyo atazikwa tu na Waislamu. Ama hawa wengine waliokufa nje ya uwanja wa mapambano watafanyiwa yale yote wanaofanyiwa Waislamu ambao hawakufa katika vita, kwa maana ya kwamba ataoshwa, kadhalika atakafiniwa, yani atatiwa kwenye sanda, hali kadhalika ataswaliwa na atazikwa katika makaburi ya Waislamu. Angalia mfano ambayo iko wazi katika makamanda wakubwa wa jeshi la Kiislamu alikuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amefanya juhudi kubwa katika kupigania dini ya Allah na amepigana jihadi kubwa sana, lakini hakuuawa katika uwanja wa vita, uwanja wa mapambano. Umar aliuawa kwa kupigwa visu msikitini na kafiri mmoja akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Alimvizia Umar akamchoma visu. Umar akapelekwa nyumbani kwake, wakaja madaktari kwa ajili ya kumtibu, lakini mwisho katika karari ya kwamba huyu haponi, kwa sababu alikuwa akipewa maziwa anakunywa yanatoka katika zile sehemu ambazo amepigwa visu, amechanwa katika sehemu chini ya tumbo lake, maziwa yanatoka kama yalivyoingia. Sema huyu haponi tena. Omar akahusia aliyoyahusia na akafariki, akaoshwa, akatiwa kwenye sanda, akaswaliwa, akazikwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani na Abu Bakr as-Siddiq. Mwingine ni Uthman. Uthman radhiyallahu anhu pia ni mmoja katika makamanda wakuu wa jeshi la Waislamu. Aliuawa na watu wa fitna kwa njama zilizopangwa na Myahudi Abdullah bin Saba, akauawa nyumbani kwake Uthman radhiyallahu anhu. Ni shahidi, lakini sio shahidi maaraka. Na ushahidi wa kwamba ni shahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda juu ya mlima Uhud, jabali likatetemeka. Baadhi ya hadithi, baadhi ya ahlul ilm hadithi wanaitilia maelezo, sikumbuki hasa maelezo yake kwa vipi, lakini hadithi imethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda juu ya jabali akiwepo Abubakar na Umar na Uthman. Mtume sallallahu alaihi wasallam jabali likatetemeka kidogo. Mtume akamwambia jabal la Uhud, uthbut ya Uhud fa inna alayka siddiq wa shahidain. Thibiti, tulia ewe Uhud, juu yako yuko Siddiq Abubakar na yuko na wako mashahidi wawili. Na pia hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Uthman, inna Allaha yuqammisu qamisan, Allah atakuvika kanzu wewe. Fa in jaa almunafiqun, wakija wanafiki wakataka kukuvua kanzu yako, usiivue kanzu hiyo. Yani akakusudia ukhalifa kwamba Uthmani atauawa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba ni shahidi. Lakini Uthmani aliuawa nyumbani kwake, si kwenye vita. Watu walimvamia nyumbani kwake wakamuua. Alipouawa Uthman na watu wa fitna wale wakiongozwa na Abdullah bin Saba al-Yahudi, Uthmani alioshwa akatiwa kwenye sanda na akazikwa, akaswaliwa na akazikwa katika makaburi ya Waislamu. Alizikwa pale Baqi. Hal kadhalika Ali bin Abi Talib aliuawa, na mambo yakaenda hivyo hivyo. Ali bin Abi Talib aliuawa na Abdurrahman bin Muljim dhaka al-Khariji al-Khabith, akamuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na Ali akafanyiwa yote hayo aliyofanyiwa.
waliofanyiwa wenzake. Kwa hiyo mtu akiuawa, hata kama atakuwa amekufa shahidi, lakini nje ya vita, basi atafanyiwa hukumu zote. Lakini kutokana na ujinga wa makhawarij, na kwa sababu wao wanapiga vita ilmu, sisi tukizungumza kwamba watu watakiwa wasome dini, tasoma dini mpaka lini bwana? Watu wafa huko. Wakisha kufa alafu ndio watu wasome dini. Watu wanajengwa kwenye hamasa. Aboud Rogo na kundi lake. Aboud Rogo ameuawa, Allah ndiye anayejua nani amemuua, lakini ameuawa kwa kupigwa risasi. Grupu linalomzunguka kwa si watu ambao wamesoma dini, amewajenga katika misingi ya hamasa. Aboud Rogo amezikwa, hakuoshwa wala hakutiwa kwenye sanda wala hakuswaliwa. Kwa nini? Oh, shahidi kafa kwenye vita gani? Kwani kila anayeuawa tu ni shahidi? Si huyu Umar ameuawa, mbona kaoshwa? Si huyu Uthmani ameuawa, mbona ameoshwa? Si huyu Ali ameuawa, mbona ameoshwa? Sasa yeye asioshwe kwa lipi? Hakuoshwa bwana, wala hakutiwa kwenye sanda, hawakumkafini jamaa zake. Hili liko wazi, linafahamika. Sasa laana ile ataibeba nani? Ni tatizo ya ujinga katika dini, hamasa katika dini. Ukizungukwa na watu wenye hamasa tu ambao hawana elimu, watakiwa uondoke hapo, utafute watu mahali, watu wenye kujua mambo, wenye elimu, utakufa kibudu kwa sababu ya ujinga wa watu. Ule ni ujinga, ule ujinga uko wazi, wakamfukua wamuoshe sasa. Maana katika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, vitabu vya elimu vinatuambia mtu atakapozikwa bila ya kuoshwa na kukafiniwa, kwanza haitafaa kumswalia. Kwa hiyo afukuliwe, aoshwe, alafu atiwe kwenye sanda. No, sasa kazi nyingine mpya hiyo jamaa. Alafu shahidi wa maaraka, kama mtu amepigwa ameuawa, azikwa pale pale, mbona katolewa huko Bamburi huko? Lakini watu wengi hamjui Mombasa. Hata nikisema mfano kama atolewe huku, apelekwa kwaitwaje kule Mabogini, sijui wapi huko, kwenda kuzikwa, mwampelekea nini kule na kafia huku? Hamuelewi, sijui yani, sijui mnafanya mambo kivipi vipi yani. Sasa watu washabikia kafa shahidi. Shahidi wa wapi? Ujinga ni kitu kibaya sana. Walau kana aljahlu baqaran la dhabahtu, kama wanavyosema, leo ungekuwa ujinga ni ng'ombe ningemchinja mimi tukastarehe sisi. Ujinga kitu kibaya sana. Kwa hiyo swali lako lilikuja kwamba kuhusu mashahidi, shahidi ambaye haoshwi ni yule shahidi amekufa katika safu ya mapambano, yuko front line au popote anapigana, akauawa kwa kupigwa risasi au kwa kupigwa bomu au kwa kupigwa mshale au kwa kupigwa mkuki au upanga au vyovyote, kapigwa jiwe, lakini watu kwenye vita wanapambana. Lakini si watu wapambana huko, yeye yuko nyumbani. Kina Khalid bin Walid wamepigana vita mpaka dakika ya mwisho, lakini Khalid bin Walid hakufa kwenye vita, alikufa nyumbani, aliumwa tu akafariki. Nani asimjua Khalid bin Walid? Sasa wewe unasema huyu bwana ni shahidi amepigana, kwa sababu Khalid mwili wake wote kile utakapopagusa pana kovu. Mwili wa Khalid ulivyokuwa, Khalid bin Walid kile utakapopagusa ana makovu. Kwenye mkono na makovu 20, 15, hapa kakatwa na kisu, hapa panga, jihadi fi sabilillah. Uso umejaa ngeo chungu nzima. Lakini Allah hakumwandikia kufa vitani, amekufa nyumbani. Sasa mtu anapokufa nje ya vita huoshwa, akatiwa kwenye sanda, akakafini, akaswaliwa, akazikwa katika makaburi ya Waislamu kama kawaida. Hii ndiyo inayofahamika na ndivyo vitabu vya elimu vinavyosema na hadithi ndizo zinavyotuambia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao waliokufa na ugonjwa wa kipindupindu, magonjwa ya mlipuko, taun, ugonjwa wa taun, pia wanakufa mashahidi, waoshwa kama kawaida. Wanaokufa kwa kughariki, MV Spice imezama, watu wamekufa, MV Bukoba imezama, watu watakaoibuliwa waoshwa, lakini wamekufa mashahidi. Sema Jambo linalofuatia sasa, haitafaa kwetu sisi kusema fulani huyu ni shahidi. Kinachotakiwa kwamba mtu akifa katika jambo fulani amekufa shahidi, lakini kusema kuainisha moja kwa moja kwamba huyu ni shahidi ni makosa, isipokuwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka kwamba wao ni mashahidi, kama kina Hamza, kina Amr bin Jamuh, kina Mus'ab bin Umair, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza wazi kwamba hawa ni mashahidi, shuhada Uhud. Wallahu a'lam.
Mimi swali langu ni kuhusu mji ambaye yani umekithiriwa na mashia.
Wame
Umekithiriwa na mashia kwa Uislamu, yani watu wote wakawa na takidi kwamba mashia ni Waislamu. Alafu katika nyama zinazouzwa katika mji huo zikawa zinachinjwa na mashia. Sasa inakuwaje wale watu ambaye sio mashia alafu wanatumia kununua nyama hizo? Sasa inafaa kuzinunua au haifai?
Swali la kuhusu mashia, tulisema tujibu maswali yoyote. Sisi tunaitakidi na kuamini kwamba ushia si Uislamu, ndio tunavyoitakidi na kuamini, kwa sababu wanaamini ya kwamba Qur'ani ni kitabu kilichokuwa na upungufu, masahaba wamepunguza baadhi ya aya na wameziondosha baadhi, na vitabu vyao viko wazi vinaeleza hivyo. Na hii ni itikadi ya kikafiri, mwenye kuitakidi hivyo anakuwa ni kafiri, na yule ambaye hatamkufurisha mwenye itikadi hii pia na yeye naye atakuwa ni kafiri. Hal kadhalika wanaitakidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali wamedhihiri duniani kwa sura ya ubinadamu, lakini undani wao ni uungu, kwa maana kwamba ni waungu waliokuja katika sura ya binadamu. Maneno haya wanayazungumza baadhi ya waandishi wao na yako wazi, na mengineyo mengi katika maneno ya kufru na ghuluu juu ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sisi tunaitakidi kwamba ushia wenyewe ni ukafiri. Sasa Muislamu aliyeingia katika ushia asili yake ni Muislamu, kwa kuwa hajui atapewa udhuru wa ujinga. Hoja ikimsimamia atakufuru. Na wale mashia wanaojua wenyewe na wanaojua kauli za wanawachuoni wao, lakini kwa takia kabisa wanatetea na kuficha ukweli huo, sisi hatuna shaka juu ya ukafiri wao. Hivyo basi, iliyo sawa sawa Muislamu ni kujiepusha na vichinjwa vya watu kama hawa, wanyama wanaowachinja watu wasile nyama zao, kwa sababu ya kufuru ambayo iko na shubha ambayo iko kwao. Na wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na makundi ya mashia, na yako mengi, lakini hapa tunaozungumzia zaidi ni mashia Ithna Asharia na wengineo. Wanawachuoni wamekhtalifiana baina ya kuwakufurisha wote au baadhi. Wengine wanasema mashia wote ni makafiri, wengine wanasema wale wasiojua tunawapa udhuru. Kwa hiyo iliyo sawa sawa na salama ni kujiepusha kula nyama zao. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa sababu hili je, kumuona yoyote katika wanawachuoni wakilizungumzia, bali wanazungumzia masala ya kufuru Ya wote au baadhi. Lakini kufikia katika kuzungumzia suala la kula na kutokula, sijawahi kuona fatwa ambayo iko wazi, yani sijawahi kuiona, sio kwa maana hakuna, sijawahi kuona fatwa hiyo, lakini kwa mujibu wa fatwa iliyojengwa kwamba ni makafiri, itakuwa haifai kula kichinjwa cha kafiri. Na kama itakuja masala ya tafriki baina ya wenye kujua na wasiojua, basi ili wewe kujitoa katika shaka usile kabisa, utaweza kupambanua vipi huyu ajua huyu hajui? Kwa hiyo iliyo salama ni kujiepusha na vichinjwa vyao. Na alhamdulillah katika miji yetu kuna ahli sunna na wanaochinja ni katika ahli sunna, hata iwe ni awamu muslimin, tunazingatia ni katika ahli sunna, na muda wa kuwa hawajatoka kwenye Uislamu kwa kufuru ya wazi, tunahesabu wao ni Waislamu, na wala sisi hatutakiwi kupekua pekua kachinja nani, yuko wapi, hatujatakiwa sisi kuchambua chambua hivi. Lakini kitubainikie ni mtu fulani ambaye ni kafiri kwa sababu kadha wa kadha, haitafaa kula maadamu yeye si katika ahlul kitab. Wallahu ta'ala a'lam.
Nilikuwa na maswali kama mawili matatu. Swali la kwanza, katika hizi elimu za kisekula, mathalan natoa mfano ambao kuna mtu labda anasoma elimu ya udaktari, yupo chuo kikuu anasoma elimu ya udaktari, yeye akaenda katika kuspecialize katika masomo ya wanawake, kwamba kutibu magonjwa ya wanawake. Hukumu ya Kiislamu kwa mtu kama huyu inakuwaje? Kwamba kuna mwingine anaweza akachagua labda mimi nitakuwa daktari bingwa mifupa, mimi nitakuwa hivi. Mwingine akachagua labda mimi nitakuwa daktari bingwa kwa magonjwa ya wanawake. Hukumu mwanaume ambaye ni mwanaume, lakini hukumu ya Kiislamu inasemaje kuhusiana na mtu kama huyo? Alafu swali lingine, katika hospitali yetu ya siku hizi unakuta mathalan unakuta mwanamke ambaye mashallah amejistiri stara yake ya kisheria vizuri kabisa, akasoma kama ni elimu yake sana sana katika mahospitali, kwa sababu mahospitali wana dressing code zao, madaktari lazima uvae lile koti jeupe. Sasa unamkuta binti kasoma vizuri, kamaliza chuo, kapata kazi hospitalini. Sasa kuna mmoja ambaye mimi nilifika hospitalini kabisa, anajistiri stara yake, nyuma mlango akawa amevua jalabibi yake, ametundika pale na nini, amefunika tu kichwa na amevaa tu ile koti na amepunguza zile stara. Je, hukumu ya Kiislamu inazungumziaje? Alafu swali la mwisho, na vile vile katika masaili hayo hayo ya huko hospitalini, kwamba mimi mathalan labda na mke wangu anataka kujifungua, nikampeleka, na katika kule kufunguliwa na kujifungua akakutana na daktari ambaye ni wa kiume, na pengine hakuna daktari wa kike wa kuweza kumsaidia. Je, Uislamu unazungumzia vipi kuhusu hili? Na naomba niongezee swali la mwisho, itakuwa swali la nne. Kuna
Usijifunge mwenyewe, usijitie kwenye mabano. Wewe uliza hata sita.
sawa.
Endelea.
Swali lingine ni kuhusiana na hizi SACCOS ambazo zinazoanzishwa, kwa sababu tunapata mvutano mkubwa sana. Kwa hapa Moshi tunaweza kuzungumzia SACCOS ya Kutaiba, ambayo kwa mtu ambaye alikuwa anasoma hapa chuoni alifanya field pale, akaniambia mle ndani wako mashia ambao si Waarabu, ni Waswahili tu kama sisi, lakini wao ni mashia na vitu kama hivyo, na riba zao zinakuja katika mfumo kwamba uliojificha kwamba ili wewe uweze kupata ule mkopo lazima utoe kiasi fulani ambazo unachangia unachangia, alafu ikifika kipindi sasa ndio unaweza kupata ule mkopo, na si kwamba unaenda unapewa mkopo unakuwa unarudisha kwa kiasi kile kile, ni riba ambayo iliyofichika. Je, ile inakuwaje katika dini?
Tuanze na swali moja moja. Maswali yako manne. Swali la kwanza ni kuhusu mwanamume, si ndio, kutakhasas kwa ajili ya, yani akasoma udaktari kwa ajili ya maradhi ya wanawake. Je, hili litafaa au ni jambo lisilofaa? Kwanza, asili ya kusomea masomo haya ya udaktari kama tulivyotangulia kutoa maelezo katika suala hili, ni jambo linaweza likawa la wajib, yani faradh kwa faradh kifaya, na pia vile vile likaja likawa ni mustahab lenye kupendezeshwa, na pia vile vile kabaki katika ibaha kwamba ni jambo la kujuzu, lafaa yani kufanya hivi na hivi, kusoma na kutokusoma. Itategemea na mahitajio ya watu katika sehemu hiyo. Ikiwa mujitamaa tulionao unahitaji madaktari na hakuna daktari hata mmoja, mfano labda tuje katika kidogo kidogo, mujitamaa wetu unahitajia daktari kwa ajili ya maradhi maalum ya watoto na hakuna daktari hata mmoja, basi ni wajibu miongoni mwetu kutokea mtu kwenda kujifunza udaktari ule ili kuwatibu watu. Itakuwa ni fardhu kifaya kwa hilo. Hakuna daktari wa kutibu maradhi ya wanawake, hakuna daktari wa kutibu wazee, au hakuna daktari wa kutibu maradhi fulani, na taaluma hiyo iko, tuna wajibu sisi wa kumtoa mtu wa kwenda kujifunza ili aweze kuja kuwatibu watu wake. Sasa suala tu la kujiuliza ni hilo kwamba je, sasa mwanamume anaweza kujifunza taaluma ya udaktari kwa ajili ya maradhi ya wanawake? Hili litategemea kwa nini yeye ameamua kujifunza jambo hilo. Kuna wengine wanajifunza kwa sababu wanaona kwamba biashara ni kubwa zaidi katika upande huo, lakini sio kwa sababu kwamba hakuna madaktari wanawake. Wanaangalia zaidi masuala ya kibiashara. Nadhani hawa watakuwa malengo yao kidogo yana mushkil fihi ma fihi. Na wengine ni kwa sababu hakuna katika ule usomaji, mathalan katika eneo hilo hakuna mtu mwenye taaluma mathalan ya kutosheleza kuweza kusomea kitu hicho, kwa sababu sema wanawake wapo wasome, lakini sasa pengine ufaulu wao haujafikia kusomea kitu hicho, hawawezi. Basi kwa dharura hiyo mwanamume anaweza akasomea na akawatibu wanawake. Lakini katika masala haya wanawachuoni wameweka utaratibu. Masala ya mwanamume kumtibu mwanamke kuna utaratibu umewekwa. Moja katika taratibu hizo ni kujitahidi daktari wa kiume kutokukaa faragha na mwanamke ambaye si maharimu yake, kwa maana ya kwamba amshirikishe mumewe awepo pale, kama ana mume au baba yake au kaka yake. Na kama kuna sehemu yatakiwa kufunuliwa ionekane, basi ifunuliwe sehemu hiyo bila ya kumkashifu sehemu nyingine zote, pale kwenye ugonjwa pafunuliwe. Maana ishakuwa ni masala ya dharura sasa, na sio kwamba ondoa nguo zako, atua mashungi, atua hivi, avua kila kitu, pa apanda juu wazi. Au daktari wa vipi tena, na wewe waumwa na mguu tu wewe. Kwa hiyo pafunuliwe pale mahali panapohitajika, hapa ndo pahaja panapohitajika, hapa ndipo panapohitajika, basi hapo hapo pafunuliwe na pafanyike udaktari, na ikiwezekana maharimu yake awepo. Maharimu yake awe kama kwa wanawake zaidi ni waume zao, kwa sababu hata kuna baadhi ya maeneo kaka pia hawezi kuona. Tumeelewana? Kwa hiyo itategemea ile hali namna ilivyo, ndio hukumu yake itakuja. Kwa hiyo moja katika masharti ni kwamba lazima maharimu awepo, na pia vile vile katika masharti asiguse mwanamke ila katika sehemu ya haja. Na kama yuko daktari mwingine mwanamke anaweza kumgusa mahali, kumpekua mahali, basi yule afanye hivyo, apewe ripoti daktari, sio vibaya. Kwa hiyo mtu kujifunza. Na wengine tangu yuko huko primary school anasema mimi lazima nisome daktari wa wanawake, alalake. Lakini sasa huyu atakuwa ni mtu mwingine tena mbali hukumu yake. Lakini kama watu wanahitajia na hakuna mtu, basi iliyo bora mtu kujifunza kitu cha kuwanufaisha watu, kwa sababu mambo haya mara nyingi hutokea katika njia za dharura. Na utaratibu huu leo ungekuwa unafuatwa ungekuwa ni mzuri zaidi. Kuna vitu vingine vidogo vidogo, mtu kama kupiga sindano, mwanamume anampiga mwanamume mwenzake, mwanamke anampiga mwanamke mwenzake, anamchoma mwenzake sindano, lakini watu wanaweka bila aksi. Haya, teremsha nguo, aondoa zote, ili achome sindano tu. Sasa sindano sasa kuchoma nyumbani na mkeo, au mume akamchoma mke wake nyumbani, lakini sasa taratibu za kidaktari haikubaliki.
Lakini si wanawake wapo. Kwa hiyo mambo hayo ni ya kuangalia na masharti ya kuangalia, lakini tunasema moja kwa moja si kwa maana kwamba ni haramu, ni ubaya kabisa mwanamume kujifunza udaktari, huo ni mambo ya watoto au wanawake na menginevyo, lakini mazingira yanatakikana yaangaliwe. Na suala hili kuachiwa wanawake wao ni bora zaidi, ni wawe hivyo, yaani wawe wanawake ndio wanasimamia jambo hili kama wapo. Lakini suala la pili ilikuwa ni suala la hospitali vile vile, mwanamke. Lakini hili si katika mahospitali tu, hili lina upana zaidi. Mtu afanya kazi katika sehemu fulani, kwenye kiwanda, kwenye shirika fulani la kiserikali au la binafsi, kuna uniform maalum anatakiwa azivae, na majalabib hayatakiwi. Kwa mwanamke akifika anavua, anaweka jalabibu zake pembeni, anavaa uniform zile ambazo kwa kiasi kikubwa ameshaondoa ile sitara yake. Hili ni jambo la haramu na hapana dharura katika hili. Ni jambo la haramu na hakuna dharura katika hili, isipokuwa kama ikiwa mujtamaa huu wanaofanya hivyo ni mujtamaa wa wanawake watupu, yaani ni katika sehemu ambayo ni wanawake tupu wako peke yao, anaweza kuondoa nguo zake hizo akavaa hata nguo za kawaida ambazo sheria imemruhusu wakati wakiwa pamoja na wanawake wenzake. Lakini ikiwa kuna mchanganyikano tayari wanawake na wanaume, aingie huyu atoka huyu, haitaruhusiwa. Mwanamke hatapunguza nguo zake. Uislamu si mgumu, sisi ndio tunautia ugumu tu. Angalia, ukitaka kujua kwamba kuna mambo yanawezekana, wao wakisema wanasema ubaguzi wa kijinsia, kwa hiyo wanawake, kwa hiyo hivi wataka wanawake na wanaume wawe pamoja, wasome pamoja, wakae pamoja, lakini wao ndio wanaobagua wanawake na wanaume katika sehemu zao. Mfano, mshaona mashindano nyinyi ya mbio za marathon. Kwenye mbio za marathon mathalan, wanawake na wanaume wakimbia pamoja, kuna wengine wanaoshukiwa kwamba huyu mwanamume huyu mbona ana nguvu namna hii? Watu waanze kumchunguza wajue kwamba vipi, ni mwanamume au mwanamke? Kwani si wote watoto wa Adamu? Kuna tofauti gani? Na nyinyi mwasema hakuna tofauti mwanamke na wanaume, mwanamume na mwanamke na mwanamume bega kwa bega. Sasa mbona mwatofautisha kwamba hizi mbio za wanaume na hizi mbio za wanawake? Mbona timu za mipira mwatofautisha hizi za wanaume, hizi za nyinyi? Changanyeni tu, wote hawa ndugu moja tu, wako sawa. Hata humu mwaweka vyoo vya wanawake, vyoo vya wanaume. Kwani wanawake wana nini na wanaume wana nini? Si kitu kimoja? Sasa kuna kitu ambacho wao wanakiangalia, lakini sheria imeangalia zaidi ya hapo, ndio maana ikatofautisha. Sasa wao wana ubaguzi wa kijinsia zaidi. Ukifuatilia katika mambo ya kipuzi, mambo ya lahu na nini, ukiangalia utakuta kuna ubaguzi wa kijinsia, wanawabagua wanawake. Sasa mimi niambieni kweli jamani, wanawake na wanaume kwenye mbio, sasa mbona mwatofautisha mwanamke akimbia na mwanamume akimbia? Mwanamke ana miguu miwili na mwanamume ana miguu miwili, mwanamume ana kichwa, mwanamke ana kichwa. Mwatofautisha kwa msingi upi? Kwa nini mnatofautisha? Wao wanafahamu fika kwamba kuna tofauti, lakini wanachokitaka ni kupingana na ule Uislamu tu, kwamba maadamu Uislamu umesema hivi, basi sisi tuseme hivi. Pale wanapotaka wao wafanya wao. Sasa ilikuwa inawezekana tu katika mujitama, hata katika mahospitali, sehemu ya wanawake wakaenda wanawake na sehemu ya wanaume wakaenda wanaume, wakasomeshwa wanawake na wakasomeshwa wanaume. Na baadhi ya nchi za Kiislamu zimejaribu, zimefanya hivyo, zimefanikiwa kiasi kikubwa sana. Ukienda mahospitalini, mchanganyiko usiokuwa wa lazima huwezi kuupata. Utakuta kuna madaktari wa wanawake wapo, wanawake wa kuwapiga sindano wanawake wapo. Ukifika kuna sehemu ya wanawake, kuna sehemu ya wanaume. Ila jambo kubwa linahitaji madaktari bingwa, na pengine hakuna wanawake, watakusanyika pale, na wewe maharimu yake utakuwepo.
Kama kuna tatizo mwanamke lazima operation afanyiwe, basi mwanamume lazima uwepo. Na hii system ya mwanamke kujifungua mume lazima awepo, ndio system hata Ulaya iko hivyo. Huwezi ukamwacha mtu mke anajifungua, wewe utakiwa uwepo pale, umuone mke wako anapojifungua, mshirikiane. Kwa hiyo kama katika masuala ya kujifungua lazima madaktari wanaume, pengine kwa sababu ya operation, lakini swala la ukunga na nini, wanawake ndio wanaofanya shughuli kama hizi. Sasa kama ikiwa sasa mambo yamekuwa makubwa, lazima wanaume wawepo, basi na maharimu yake kuwepo ni aula. Akiwepo, ikiwa hakuna ni masala ya dharura tena imeshakuja. Wadharuratu tubihu almahdhurat wadharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura zinahalalisha yaliyoharamishwa na dharura hukadiriwa kwa kiwango chake. Si kila kitu dharura. Sasa hii vipi riba hapa vipi dharura? Si kila kitu dharura jamaa. Kuna mambo kweli yaambiwa hii ni dharura. Kwa jambo kama hili ni dharura, mtu anaweza akaangamia, kafa, akadhurika. Hilo ni suala la tatu, sio? Pamoja na la tatu masuala ya kujifungua. La pili stara na kujifungua. Suala la nne na kuhusu SACCOS. Siwezi kuizungumzia moja bidhabti bilain, lakini nataka kusema tu kwa ujumla katika sehemu zote zenye mikopo, kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba. Maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema mkopo wowote ambao umeleta manufaa kwa yule mkopeshaji, kuna kijipasenti fulani ananufaika mkopeshaji, hiyo ni riba. Mkopo wowote ambao utampa manufaa mkopeshaji ni riba. Kwa hiyo riba iwe ni baada ya kukopeshwa, wakati wa kulipa ulete ziada, au kabla. Ukasema bwana, mimi nitakukopesha wewe shilingi milioni 30, lakini kwa sharti hivi sasa kwanza kabla ya kukopesha utakopesha huu sasa hivi ni mwezi wa 6, utakuja kuchukua mkopo milioni 30 hapa mwishoni mwa mwezi wa 7, lakini unatakiwa utangulize milioni 3 kwanza. Utangulizie milioni 3 ziwepo hapa, alafu utakuja kuchukua mkopo wako, utalipa pesa yako kamili ile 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 milioni 30 uliyopewa. Yaani hii iliyotoa milioni 3 haihesabiki. Mkopo wa sampuli hiyo ni riba. Sasa kama sura iko namna hiyo, hiyo ni riba, na riba ni haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min 36 zanya. Dirhamu moja ya riba anayokula mtu na hali ya kuwa anajua kwamba hii ni riba, shilingi moja ya riba unayokula ukijua kwamba hii ni riba, ni mbaya zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko kuzini mara 36. Kwa hiyo kama ikiwa sura za SACCOS hizo ziko namna hiyo, watu kutolewa pesa kabla, ikawa ni hila tu ya kutaka kuchukua riba kabla, basi haitafaa, itakuwa ni haramu na ni riba. Wallahu aalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maswali kama manne hivi.
Uliza.
Matatu ni kwa ajili ya Shia. La kwanza, kwa nini mashia wanawachukia maswahaba hawa Abubakari, Umar na Uthman radhiallahu anhu? Na la pili, kwa nini mashia wanamchukia sana mke wa Mtume ya Aisha? Wanamuita, wanamtukana matusi makubwa design hii, hati kuna aya ilishushwa kwa ajili ya kumtakasa Bi Aisha.
Hilo ni swali langu la pili. La tatu ni la kuhusu jihadi kati ya Nigeria, Mali na Somalia, Iraq, Iran, ni ipi jihadi ya kweli?
Kuna maswali manne, hilo la tatu.
Oh, okay. La nne, naomba unifafanulie hii sura ya Tahrim, kwa sababu kuna mashia wanasimamia kwenye sura hii na kusema ilimkosoa Bi Aisha.
Maswali matatu ya ndugu yetu yanahusu Shia na swali moja lahusu jihadi. Jumla maswali yake ni manne. Ataka kujua kwa nini mashia wanawachukia hawa masahaba. Haya maswali mawili nitalifanya moja. Kwa nini mashia wanawachukia masahaba hawa wafuatao: Abu Bakar, Umar, Uthman? Na wanawachukia kwa nini vile vile wanamchukia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha radhiyallahu anha wa radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa nini? Kwa nini wanawachukia hawa? Jawabu linakuja kama ifuatavyo. Kwa kuwa ushia, ukiutazama ule ushia wenyewe ulivyo na misingi yake na taratibu zake, ni dini nyingine tofauti na Uislamu. Ukiutazama ushia kwa kusoma vitabu vyao vya asli, utauona kwamba ushia ni dini nyingine tofauti na dini hii ya Uislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi hivi kwa kuwazulia. Wao wanaamini kwamba Uislamu wote Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nao, ule Uislamu wote umepokewa na Ali bin Abi Talib peke yake, na maswahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walirtadi, yani walirudi kwenye ukafiri baada ya kusilimu, na maana walisilimu kiujanja ujanja, kama anavyosema Abu Jaafar alayhi salam, kama anavyosema wao wenyewe, anavyosema Ni'matullahi al-Jazairi, Ni'matullahi al-Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwaru an-Nu'maniyya, anasema amesema Abu Jaafar qala alayhi salam, irtadda an-nasu kulluhum illa arba'a, watu wote walirtadi baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa watu wanne peke yao. Akawataja. Katika hao wanne ni Al-Miqdad, Miqdad wa Ammar na Ammar bin Yasir, wa Salman na Salman al-Farisi, na nani, na Abu Dharr, Jundub ibn Junada. Watu wanne peke yao, wengine wote waritadi. Anasema yule mwanachuoni wa Shia, wa hadha mimma la ishkala fihi, na hili ni katika yale ambayo hayana mushkili ndani yake, kwamba hawa wameritadi, ile ni jambo liko wazi kabisa. Kwa hiyo Waislamu wote waliokuja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam si Waislamu, ni hao wanne tu. Kwa kusema hivi peke yake, hii ni dini nyingine mbali. Maana sasa ni nani atakayetunukulia dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawa wote washakuwa makafiri? Ni nani atakayetuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hivi, tumemuona akifanya hivi, amehiji hivi? Wote wako wapi? Hatuzitafute hizo hadithi za kina Ammari, hadithi za kina Miqdad, hadithi za kina Abu Dharr, hadithi za kina Salman al-Farisi, ili tuujue huu Uislamu tuliokuwa nao. Ziko wapi hadithi hizi? Kwa hiyo wanataka kutuambia kwamba huu Uislamu tulioshika sisi siwo, Na wanakwenda mbali zaidi, wanasema hawa masahaba hawa Abu Bakar na Umar na Uthman walicheza mchezo baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza walipanga njama za kumdhulumu Ali ukhalifa wake. Pili, walikaa wakaunda kamati maalum ya kuandika Qur'ani iliyo na mapungufu ambayo haitataja fadhila za Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hii Qur'ani tuliyokuwa nayo haina fadhila za Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib yeye akaona kwamba aiandike Qur'ani ile aliyosomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yote. Alipoiandika akampelekea Abu Bakar na Umar. Abu Bakar akaikataa, Umar akaikataa, sema hatuna haja na Qur'ani yako, sisi tuna yetu. Ali akamwambia hii hamtaiona tena Qur'ani hii mpaka atakapokuja mwanangu Mahdi, kizazi changu huko kutoka mtoto wangu atakuja mmoja mtoto Mahdi, atakuja nayo hiyo. Wakapanga njama wakina Abu Bakar za kumuua Ali bin Abi Talib, lakini wataka kumtumia Khalid bin al-Walid, lakini wakafeli. Sasa ukiutazama Uislamu huo unaozungumza wao sio huu tunaozungumzia sisi anaozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Uislamu huu unaozungumzwa na Qur'ani. Qur'ani inasema Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Sio Uislamu ule unaozungumza wao, sio ule Uislamu anaozungumza Allah tabaraka wa taala, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia waumini pale alipokuparadhi, walipompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti. Allah amewaridhia. Zaidi ya watu 1400 walikuwepo pale. Sio Uislamu ule wale Waislamu wale Allah anawasema kwenye Qur'ani aya 100 surati Tauba, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar. Sasa hapo waliotaja hao wanne hakuna muhajirina hata mmoja, hakuna katika ansari hata mmoja. Ammar ibn Yasir ni mtu wa Makka, Salman al-Farisi ametoka Persia, si katika Ausi wala Khazraj. Abu Dharr al-Ghifari ametokea Yemen, Miqdadi asili yake atokea Makka. Sasa hawa almuhajiruna na ansari hawa wako wapi? والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، hawa wako wapi? Wapati wanakuambia wote wameritadi hawa. Mtume صلى الله عليه wasallam alifeli katika ukhalifa wake, katika kazi yake. Kwa hiyo Uislamu wao na wetu ni tofauti. Sasa wakisema wawakubali hawa na waukubali Uislamu wa hawa, tayari watakuwa washabatilisha kipengele chao cha uimamu na ukhalifa. Na wao wanasema ukhalifa ni wa Ali bin Abi Talib. Na ukisema utazama Qur'ani humuoni huyo Ali bin Abi Talib akitajwa kwenye ukhalifa. Sasa wana kila sababu za kuwachukia hawa, lakini kubwa zaidi ni kuwa hiki ni kizizi cha Kiyahudi. Ushia ni kijimzizi cha Kiyahudi, na wanakiri wao wenyewe, kwa sababu Al-Majlisi katika Biharul Anwar anaelezea kwamba Al-Kishi anasema huyo Abdullah ibn Saba kana yahudiyan fa aslam wa wala aliyan. Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi, akasilimu, akaanza kumpenda Ali bin Abi Talib. Wa kana fi yahudiyatihi yaqulu fi Yusha bin Nun mithl ma yaqulu fi Ali bin Abi Talib. Alipokuwa katika uyahudi wake alikuwa akiitakidi kuhusu Joshua mwana wa Nuni mfano wa yale ambayo anasema kuhusu Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo akaanza kudhihirisha mapenzi kwa Ali na akawachukia wale maadui wa Ali, akajenga sura kwamba kuna uadui baina ya Ali na wale na Abubakar na Umar na Uthman. Kadhalika akaanza kuwa kashifu na kuwatukana, na akaanza kutangaza ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Wa huwa awwalu man shahara alqawla bi fardhi imamati Ali bin Abi Talib. Anasema huyo ndiye mtu wa kwanza aliyeanza kuitangaza wazi wazi kauli ya ulazima wa uimamu wa Ali bin Abi Talib, Myahudi. Kama vile amekuja kwenye Uislamu akamwambia, nyinyi Waislamu mmelala hamjui, Huyu Ali bin Abi Talib ndiye alikuwa stahiki awe khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yahudi anakuja kuwakumbusha Waislamu eti Waislamu walikuwa hawajui. Kwa hiyo hiki ni kijimzizi cha Kiuyahudi, wao hawawezi kukikwepa hiki. Abdullah bin Saba alifikia mpaka kudai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu, na kundi lake likamwambia Ali bin Abi Talib wazi wazi kwamba wewe ni Mungu. Waambie anta anta, wewe ndiye wewe. Man asema anta alilahu haqa, wewe ndiye Mungu wa kweli. Ali bin Abi Talib alipoona mambo yamefikia hapo, akatuma askari wake wakakamatwa wale wafuasi wa Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba akakimbia kenda Madain. Walipokamatwa wale, Ali bin Abi Talib kwa hasira akachimba handaki kubwa, ukawashwa moto, akawatupa katika moto wote. Ibn Abbas akamtenga, akamwambia sio sawa, usingefanya hivi, kama mimi nisingewaadhibu kwa moto, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kuwaadhibu watu kwa moto. Sasa baadhi ya wale waliopona katika kundi lile la Abdullah bin Saba, walipoona kundi la baadhi yao wametupwa kwenye moto, wakasema tena, wakamwambia Ali bin Abi Talib, saa al'an, sasa hivi tumeshaamini, anta al-ilahu haqqa, wewe ndiye Mungu wa kweli. Kwa nini? Wakasema la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, hawezi kuadhibu kwa moto isipokuwa Mola mwenye moto. Kwa hiyo ndiyo Mungu wa kweli. Haya wanayataja wenyewe kwenye vitabu vyao, na hili ni kundi lilikuwepo lakini Abdullah bin Saba. Sasa fikra za Kiyahudi zimepenya, zikaendelezwa, zikaendelezwa, na kila siku wanaziboresha. Lakini ukimwangalia Ali bin Abi Talib yeye mwenyewe na watu hawa anawataja kwa heshima. Hivi kuna heshima gani kubwa kuliko mtu amekuja akakuozesha binti yake? Nataka mke hapa, akakutazama, masha Allah, basi nimekuozesha bwana. Wenzetu walikuwa hawana makuu zamani. Sasa huyu Umar ibn al-Khattab alikwenda kuposa kwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ana binti yake aliyezaa na Fatima, amezaa watoto wanne na Fatima. Amemzaa Al-Hasan, amemzaa Al-Husain, amemzaa Zainab, amemzaa na Ummu Kulthum. Watoto wanne, wanaume wawili, wanawake wawili. Ummu Kulthum ndiye mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati Umar ni khalifa, akamwambia Ali bin Abi Talib, rafiki yeye na binti namtaka mimi yule. Nani? Umm Kulthum. Kaambia basi usiwe na wasiwasi, nitakuozesha mimi. Mwache aje tu, nitakuonyesha mimi, utamuona, alafu ukiridhika naye mimi nitakuozesha. Ali bin Abi Talib akampa kanzu. Washapanga yeye na sahiba wake. Akampa kanzu Umm Kulthum, akamwambia hii mpelekee Amirul Mu'minin Ali Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Binti yule mdogo mdogo hivi akachukua kanzu anakwenda nayo kwa Amirul Mu'minin. Ona ammi huyu. Kaingia, salamu alaykum ya Amirul Mu'minin. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Baba amenituma nikuletee kanzu uione. Ali Umar radhiallahu anhu alichokifanya, kwa sababu anamwangalia makhtuba wake, akamfunua nguo yake hivi kwenye mguu, akaona miundi yake. Yule binti akapiga kelele, nini bwana? Akaondoka tena kwa baba yake, akamwambia, mwambie baba yako nimeiona na nimeridhika nayo kanzu hiyo. Mtoto akasema, baba amesema ameridhika nayo, ha? Lakini amenifunua nguo mimi. Akamwambia usiwe na wasiwasi, ni mumeo yule. Akaozeshwa, kazi ikaisha. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amezaa naye. Na katika wake waliokaa eda, katika watu waliokaa eda kumkalia Umar ibn al-Khattab baada ya kuuawa ni Umm Kulthum binti wa Ali. Alipouawa Umar, Ali bin Abi Talib akamchukua binti yake kutoka kule nyumbani kwa Umar, akamwambia twende nyumbani ukakae eda. Akaenda kukaa naye. Sasa chuki hiyo iko wapi? Mbona watengeneza chuki nyinyi? Nyinyi mashia wa Moshi watengeneza nyinyi kwamba kuna wadu wenzenu wameozeshana. Sasa hili jikafiri, ji Omar kafiri hili, Laozeshwa binti wa Muislamu, tena mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake Fatima. Haya ni mambo yaingia akilini kweli, kama sio propaganda za Kiyahudi za kutaka kujenga kwamba kuna chuki baina ya makhalifa, baina ya hivi, hawa walikuwa hivi. Kwa hiyo kubwa zaidi ni huu mzizi wa Kiyahudi. Kuna mengi ya kueleza, lakini kwa kuwa swali hili limeingia kama limekatiza barabara, haliko katika mada, itaishia hapa. Kwa hiyo wanachuki, swali la kwanza na la pili, hawa wanachuki, na yote ni kwa sababu ya Uyahudi, ni njama za Kiyahudi. Swala la tatu kuhusiana na aya katika Suratu Tahrim. Swali lake la tatu, kwa maana kabla ya kufika kwenye jihadi, maswala haya kuhusu Shia, Suratu Tahrim, pale Allah tabaraka wa taala aliposema kumwambia Hafsa na Aisha radhiallahu anhuma, in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma. Waona wanapochukulia hapo, mkitubia kwa Allah tabaraka wa taala, sharti imeondolewa. In tatuba ila Allahi, jawabu lake tukubala, mkitubia kwa Allah mtakubaliwa, kwa sababu nyoyo zenu zimepondoka. Na hili ilikuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni lawama alikuwa amepelekewa Ummul Mu'minin Hafsa radhiallahu anha, wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda kula asali nyumba fulani katika nyumba za wajakazi wake, katika chumba chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana na mmoja katika wake zake, akajiapiza yeye akasema, mimi basi usiseme jambo hili, mimi sitarudia tena, sitakwenda kula tena asali katika nyumba ile, lakini usimwambie mtu. Yule mmoja akatoka pale akaenda akamwambia mwenzake, wajua leo nimemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali pale. Sasa ikaja aya ikamfahamisha kwamba wameambiana. Ndio aya hizi sura Tahrim ikaja, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ewe nabii, kitu gani kinachokufanya ukiharamishe kitu ambacho Allah amekuhalalishia? Tabtaghi mardati azwajik, tabtaghi mardata azwajik, watafuta radhi za wake zako. Ndio aya zikaja hivyo. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini wewe ulimwambia Hafsa? Kwa nini ulimwambia? Kakwambia nani? Akasema nabani al-alimu al-khabir, ameniambia mimi mjuzi mwenye habari zote ndio aliyenieleza mimi. Kwa hiyo kwa nini wewe ulimwambia fulani? Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hali hiyo, na wale wakatakiwa kutubia, na bila shaka wametubu katika hilo, hakuna lawama. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni katika yale mambo ambayo mashia wanaendeleza ya kila lawama. Kuna mambo mengine, mfano watakupa mfano maswahaba walikimbia katika jihadi. Kwa mfano maswahaba walikimbia katika vita vya Uhud. Haya pia ni katika maneno wanayozungumza sana, lakini ukisoma aya utakuta hao maswahaba waliokimbia vitani. Ukisoma aya hizo hizo utakuta aya zafafanua kwamba watu kwa nini walikimbia, na pia baada ya kukimbia Allah tabaraka wa taala anasema nini. Allah anatangaza wazi kwenye hiyo Qur'ani, walaqad afa Allahu ankum, Allah amewasamehe, si mmekimbia, lakini pia Allah amefanyaje? Amewasamehe. Sasa ikiwa Allah mwenyewe ashasamehe, wewe bado wajitaki mbele mbele, maswahaba walikimbia bwana, sasa watafuta nini? Kumbe Allah walikimbia kisha wamesamehewa. Ukisoma katika sura Al Imran utaona mambo kama haya. Sasa ni kuonyesha kwamba ni watu wataka kujenga kutia chuki na kuingiza watu chuki ili wawachukie maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe Uislamu huu tulionao sio Uislamu, ni huo Uislamu wa kina Abdullah bin Saba wanaodai kwamba ndio wa Ali bin Abi Talib peke yake, na wakitaja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ana madinatul ilmi wa Ali babuha, hadithi makdhub, hadithi ya uongo, maudhu, kwamba mimi ndiyo mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Sasa Ali amekufa, tuingia vipi kwenye mlango? Kwa sababu hatukwambiwa tena kuna mlango mwingine, mlango mmoja, hauingie madirisha. Sasa watu wajisemea tu dini, wajisemea katika dini bila maarifa. Tayib, ama suala la jihadi kwamba kuna jihadi Nigeria, iliyoko Nigeria sio jihadi fi sabilillah, kwa sababu Nigeria ni nchi na utawala wake, Kwa hiyo kutojitokeza watu katika baadhi ya maeneo wakadai kwamba wataka kusimamisha sheria na wafanya mambo fulani na mambo fulani si sawa sawa, ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ni harbu ya fitna, na taratibu zinazofanyika za tafjirat, kama wanafanya Waislamu watakuwa wanafanya makosa, mambo ya milipuko, kama ni kutega mabomu makanisani au wapi, kama kweli Waislamu wanayafanya basi wanafanya makosa. Na sehemu nyingine zote ndio hivyo, hukumu yake ni moja. Mahali popote penye utawala uwe wa Kiislamu au wa kikafiri, maadamu Waislamu hawana uwezo wa kupigana, hawana mamlaka hayo, ni watu wa kawaida, ni raia, basi watafute njia za sawasawa za kuweza kuingia katika hukumu. Na moja katika hilo ni islahi dhati albain, yani islahu anfusihim na mingineyo. Haya masala yataka urefu, yataka maelezo kwa urefu. Mimi nahofia mara nyingi kujibu maswali haya kwa mkato kama hivi, hamtanielewa. Lakini kwa ufupi wewe chukua kwamba ile ni harbu ya fitna, na nyingine wanapigwa mabughat ambayo sio katika msimamo wa sawasawa, wako kinyume na utawala. Almuhimu ni kwamba hakuna jihadi Nigeria, Boko Haram, wala Somalia, hakuna jihadi Somalia na kwingineko mnakujua nyinyi kwa wakati wa sasa. Ametaja nchi nyingine, Iraki. Kwani Iraki wapigana nani na nani sasa? Irani ametaja na Irani pia kama sijasahau. Ndiyo, pia akataja na Irani. Wewe chukua kaida, mahali popote pale, mfano kama serikali ya Tanzania, hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna Waislamu, kuna makafiri ndani yake. Yani kuna sisi mustalaha wetu kusema Waislamu, asiyekuwa Muislamu kwetu sisi aitwa kafiri, hakuna jina jingine kwamba ndugu yetu, yeye huyu Muislamu, huyu kafiri. Ndio tulivyo tunavyoishi huko. Sasa katika nchi hii wanaishi Waislamu na makafiri. Hawa wana dini yao na sisi tuna dini yetu, na kuna serikali ambayo inatuongoza sote sisi. Sisi kwa hali tulionayo hatutakiwi kufanya, kwa hali tulionayo nazungumzia kwa hali tulionayo, hatutakiwi kufanya yale wanayofanya watu Somalia au wanayofanya Mali au Nigeria. Hatutakiwi. Sio utaratibu ambao tunatakiwa tuutumie. Umefahamu? Si utaratibu ambao tunatakiwa tuutumie, kwa sababu utaratibu huu hautaliweka neno la Allah juu. Leo mathalan tuamue Waislamu wa Moshi au Waislamu wa kanda ya kaskazini tuwe kinyume na serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunataka dola ya Kiislamu isimame huko kanda ya kaskazini, tukaanza kupigana. Hivi tutapigana na serikali ya Tanzania Jamhuri ya Muungano, au tutapigana na serikali ya Tanzania na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa? Yaani nafikiri ni swala litaachwa tu, mtapigana alafu wenyewe mmeshinda dola, sasa mmekaa, mtaachwa tu. Ni jambo ambalo halitawezekana. Kwa hiyo ni suala linatakana lichukue muda mrefu, watu kufundishwa Uislamu, watu wabadilike, watu na ni jambo la muda mrefu. Sisi tujenge mawasiliano yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Nguvu yoyote ambayo inaweza kukabiliana na sisi, Uislamu unaweza ukaingia hata bila ya vita. Ni juhudi zitakana zifanyike. Kwani Uislamu ulipokuja huku Afrika Mashariki ulikuja kwa vita? Uislamu hakuja na vita. Vita inakuwa ni nukta ya mwisho. Sasa tuna nguvu, tuna uwezo wa kufanya irgham katika mambo, kulazimisha sasa, kuforce. Tuna daula, tuna kadha, tunaweza kufanya mambo yetu na maamuzi yetu, na hata wa nje akitaka kutuingilia hatuwezi. Tumejitosheleza katika jambo letu. Lakini kwa hali tuliyokuwa nayo ni kutafuta fitina na masala ya milipuko na vitu gani watu wakaweka. Haya zote hizi ni fitna, hazileti maslahi kwa Waislamu, bali zinaleta uharibifu zaidi kwa Waislamu, na huo ndio ukweli ulivyo. Nyinyi angalieni katika nchi zote zile ambazo watu walikuwa wakijidhihirisha kwamba wanapigana jihadi, angalia hatima yake ilivyo hivi sasa. Sisi hatuna shamata na wao kwamba tufurahi kwa furaha ya uadui, la, tuwasikitika kutokana na yale mambo waliyofanya kwa haraka bila ya kufanya mipango katika dini ya kuwaingiza watu kwenye tauhidi. Wamefanya pupa na jazba, wakajiingiza mahali ambapo sipo. Kwa hiyo sisi sasa hivi turakizi katika suala la dawa. Nguvu tunaokabiliana nayo ni kubwa sana, propaganda zimekuwa ni kubwa sana, Media hizi zinatumika kwa kiasi cha juu kabisa kuupotosha Uislamu. Tufanye juhudi na sisi watu wapate muamko kwenye vyuo, kwenye sehemu mbalimbali, warudi kwenye Uislamu kwanza, kwenye Uislamu, kwenye nafsi zao, kwenye matendo yao, kwenye nyumba zao na kila kitu chao, badala ya kuingiza mitaani na kufanya mapambano yasiyokuwa na natija kwa upande wa Uislamu na Uislamu. Itakuwa ni makosa. Wallahu aalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Nilikuwa naomba kuuliza kwa the way tunavyoishi sasa hivi kwamba huko hata hapa chuo au huko mitaani tunaishi na Wakristo, na wale Wakristo pia wanakuwa wote majirani zetu, na kwamba kwa majirani zetu tunahitajika nao tuwe na tunafanya nao kuna baadhi ya mambo pamoja. Mfano kama wakitokea mtu akifiliwa kwake, tunatakiwa na sisi tujumuike naye katika kumpa pole. Sasa swali langu linauliza kwamba Wakristo wakawa wanaenda kuzika, msalaba ndo unakuwa mbele na haitajiki mtu yoyote auvuke ule msalaba, kwa sababu watu wote wanatakiwa wawe nyuma ya ule msalaba. Sasa hapo hukumu inasemaje hapo? Na la pili linasema kwa na wao pia hapo kwenye kuzika wanaenda mpaka wanawake. Sasa kwa sisi wanaume tukienda kule na wasichana wakichanganyika kule kule makabrini, hukumu nayo pia inakuwaje? Na swali la mwisho lasema kwa ni hukumu gani ambayo kwa wale maibadhi ambao hawafungi mikono wakiwa wanaswali wanaachia mikono?
Swali lako la kwanza na la pili umelitolea majibu tayari. Yaani ungeliuliza hivi, ni nini hukumu ya kuhudhuria mazishi ya Wakristo? Tumekuambia ni haramu, haifai, kwa sababu kuna msalaba, kuna kengele, kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume, na kuna nyimbo za imbwa. Kwa hiyo haifai. Yaani jawabu lake lilikuwa hivyo kwa ufupi. Kwa swali la kwanza la pili ndio jawabu lake hili. Hukumu ni haramu kwa sababu hizo ulizozitaja. Na swali lingekuwa ni nini hukumu ya kwenda kuzika katika mazishi ya Mkristo? Haitafaa kwa sababu hizo. Na suala la ibadhi, wanawachuoni walajnatu daima al-ifta wametoa fatwa ya kutokufaa kuswali nyuma ya maibadhi. Ama masala ya kuachia mikono, kufunga na kutokufunga, kuna khilafu baina ya ahli sunna wal jamaa iko katika baadhi ya madhehebu, lakini kauli iliyo na nguvu ambayo ina dalili kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anaposwali anafunga mikono. Kwa hiyo wale katika ahli sunna waliokwenda kwenye msimamo wa kutokufunga mikono wako kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu asije akasema, asije akaona kwamba tofauti baina yetu sisi na baina ya maibadhi kuswali nyuma yao ni kwamba kwa sababu hawafungi mikono. La, ni kwa sababu ya tofauti ya kiitikadi. Wao wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, wanaitakidi Allah hataonekana akhira, wanaitakidi mambo mengine mengi tu ambayo ni kinyume, wanawakufurisha Uislamu kwa kufanya madhambi makubwa na kwamba wakiingia motoni hawatatoka tena na mengineyo, kama wanapinga shafaa na hadithi za wazi wanazipinga. Na wao pia wanatazama hivyo hivyo, wanaona kwamba sisi maadamu wewe si ibadhi utaswali mpaka upindukie upande wa pili, yaani upige sijida alafu ubingirie hivi, lakini uingie peponi. Huo ndio msimamo wao. Na katika masahaba pia na wao wanawatukana baadhi ya masahaba kama vile Uthman, wanamtukana Ali bin Abi Talib na Muawiya na Abu Musa al-Ash'ari na Amr bin al-As na Al-Hasan wal-Husayn. Wanawaona kwamba hawa ni watu waovu na inastahili kuwalaani, albaraat minhum wasabbuhum washatmuhum. Bila shaka ni watu waovu kabisa. Wameafikiana mashia katika kuwatukana baadhi ya masahaba, na wamekhtalifiana mashia kwa sababu Shia wanamuadhimisha Ali, wao wanafikia kiwango cha ndio walipanga mipango ya kumuua ati. Mipango ile ya makhawarij. Abdurrahman bin Muljim ni katika makhawarij. Wallahu ta'ala a'lam. Mmeishiwa na maswali au muda umeisha?
Muda umeisha jamani, lakini pia muda umekwisha, tunakwenda kwa muda. Nilitakiwa, niliombwa nitoe nasaha na nini, lakini naona muda umeshakwisha. Kumbe mnyamaza kimya, tumefika mpaka saa 10 sasa, na tumesema mwisho wa asri kwa sababu magharibi tuna muhadhara. Itakuwa ngumu. Itakuwa ni ngumu. Hizi kwa siku mbili pia tumewakirimu jamani ndugu zetu. Nawahusia kumcha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na dini na mjitahidi kufanya dawa. Mimi na hakika kwamba katika hiki chuo kuna Waislamu kwa idadi sio mbaya, zaidi ya 500, 600 nadhani Waislamu wapo. Nyinyi ambao tayari mmepata ufahamu na ghera katika mambo ya dini, fanyeni juhudi Waislamu kwanza wajitambue, waswali, wasimamishe sala na wadhihirishe Uislamu wao, na mfanye juhudi ya kufanya dawa. Katika hilo kuna kheri ndani yake. Wallahu ta'ala a'lam. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.